Tulia sehemu moja uimbe vizuri. Umeona bwana? Lakini swala la kunizungumzia eti kwa shetani ndio vibe lao, vibe kama yale sasa tuitoi hela.
Waone, washa tochi waone. Washa tochi waone. Bado sijaona, waonesheni Zanzibar, waonesheni Zanzibar waione. Waoneshe.
Hatuwezi kutuchukulia vihela vyetu kwa kuja kutizama kwa shataa. Na ndio siku zote msanii unatakiwa ujitambue. Si kila siku mimi napiga kelele kitu hicho hicho. Msanii unatakiwa ujitambue unakoenda kuimba. Je, una mashairi ya kuimba au ndo mpaka akutungie? Au dogo janja mmemsajili bure tu? Wangemwambia hata kidogo ile dogo basi atunge. Umeona bwana? Sasa hivi kaishiwa.
Lakini Diamond mbunifu katika vitu ambavyo hata akienda nchi zingine kwenda kuchukua tuzo wanamsifia sana kwa ubunifu wake.
Ubunifu alileta pale kwa.
Uone alivyoleta ubunifu wake.
Ubunifu alileta
Analetwa na stage juu hivi na winchi. Lakini pia anawaambia ameonyesha staili mpya, sio kupiga makofi wala kuweka mikono hivi. Hauoni kama hichi ameleta kitu kipya?
Sikiliza. Ubunifu wa kubebwa na ile kigari kupelekwa juu, hajapeleka yeye gari pale. Hana uwezo Diamond kutoa gari nani Dar es Salaam kulipeleka Zanzibar. Uwezo huo hana. Hatutaki kuongopeana hapa. Rais aliyepanga hiyo na ile kwa sababu walikuwa wanabebea nini? Maspika kuwekea juu. Msitufanye sisi madingundwangu bwana. Sio wenyewe tunajua. Umeona bwana? Jukwaa linapotengenezwa lazima kuna vitu ambavyo vinapandishwa juu. Umeona bwana? Hauwezi ukapandisha spika juu kule bila kutumia winchi. Kwa hiyo kile kigari kilikuwa kinapandishia winchi juu. Diamond akaona hapa hapa nataka nipande. Umeona? Na yeye akapanda juu. Sasa ile yote ni kuishiwa mipango kichwani.
Lakini idea
Sasa subiri, umezungumzia Afrika Magharibi sijui wapi nchi za watu wanachukua tu. Sasa katika nchi za watu hizo hizo ambazo ulizozungumzia wewe, kile kigari wenzako wanafutia vioo hivi. Umeona? Wanapandishwa juu, watu wanafutia kioo. Au kama kuna mti, mtu anapanda juu kule anaenda kukata na tenso. Kwa kutumia kile kigari mtu anapanda juu, anapandishwa juu. Leo hii kaenda kupigia show. Hivi huyu msanii mwenye akili timamu kichwani? Nijibu swali ndugu mwandishi. Huyo msanii mwenye akili timamu kichwani?
Idea hiyo na watu wamekubali.
Idea gani hiyo?
Watu wameikubali.
Idea gani? Idea gani?
Watu wameikubali.
Basi kesho atachukua hata chupi yake atatunga juu, si idea au? Maana kila idea inatembea na kiki, au sio? Achukue chupi yake afanye bendera ndo ya Tanzania, atuwakilisha Tanzania. Sasa tuweze kupelekwa kimtindo huo. Na kama show zenyewe zote ndo zitakuwa kama vile, baadhi ya wananchi wengi sana watamuona huyu ni mwandawazimu, kwa sababu huwezi ukachukua kigari ambacho watu kule Marekani au nchi nyingine yoyote wanapangusa pangusa vioo au wanakata au TANESCO au TANESCO Tanzania, utakuta kama kuna mushkeli imetokea katika nguzo ya umeme, anapandishwa na kigari kama kile juu, sawa. Lakini leo hii msanii wetu ambao tuna macho yetu wote tunamwangalia yeye kapandishwa na winchi juu, afu nyinyi mnamsifia. Waandishi wa habari wote Tanzania mzima wanatendisha ma TV yao eti kapanda na jukwaa juu. Jukwaa gani lile? Ule jukwaa, mimi kwangu mimi sioni jukwaa kwa sababu mimi mwenyewe natuzurura, mimi mwenyewe natembea, mimi mwenyewe naona. Alafu mimi ni mtu wa street tu, najua. Umeona? Kwa hiyo mtu asijitambua ataona Diamond ana jukwaa limepanda juu. Sehemu ambayo anaweza kaongopea sana Iringa, kwa sababu Iringa akienda kule sishuki kwenye gari mpaka ipatikane milioni 2, watu wanachanga milioni 2 anatoa, Diamond anapewa. Lakini sisi huku tunamjua kindakindaki. Yule alikuwa mwizi wa kuku Tandale pale. Amerusha sana kuku, yani amerusha sana kuku mchele. Kawaibia sana watu kuku. Sasa mimi siwezi kwenda kumwangalia kigari kimepanda juu. Alafu namdhalilisha rais, rais kasimama pale. Unajua rais sio kama alikuwa anatikisa kichwa hivi nini? Anaona yani mimi amenichukulia mimi chizi au amenichukulia mimi sijielewi au ngoja lipite tu. Ndio maana ile akatikisa kichwa. Angalia clip zote ambazo zilizorushwa pale.
Lakini ndo balozi wenu huyo mwanamuziki.
Ah, mimi sina balozi wa hivyo.
Wote amechaguliwa na rais.
Tafadhali bwana, mimi sina balozi wa hivyo.
Kwa hiyo unapinga kauli ya rais.
No, mimi sina balozi wa hivyo. Rais kama rais nampigia saluti, na rais mwenyewe alimchekecha.
Kwa hiyo ndo alomchagua. Ndo alomchagua.
Kwanza rais alimchekecha, ujue kabisa rais alimchekecha. Kamkataa pale pale, rais kamkataa. Umeona bwana? Sema sasa kuna kitu kinachoitwa kwamba tayari ishakuwa na iwe, lakini kamchekecha. Rais bwana, mimi namkubali bwana. Tena sitaki kabisa kumzungumzia rais. Rais ni rais bwana.
Kwa kama kauli ya rais unaisikiliza basi lazima ukubali na mtu anaomchagua.
Siwezi kukubali alichokifanya. Ila rais mwenyewe aliweza kumkataa pale. Huyu jamaa huyu anaharibu na akatikisa kichwa kabisa. Baada ya kuharibu kabisa pale alipotikisa kichwa, make nimeiangalia ile show mzima ujue. Alipotikisa kichwa pale, washata, washata, washata. Rais alinyanyuka ujue, hakutaka kupiga makofi, hakutaka kushangilia. Alitikisa kichwa kuona huyu jamaa huyu sasa hivi anakuendea atakuwa taila.
Na kweli kwa sisi hapa tunayejua ambao tuna benchi la ufundi tunamjua kama ule Taila tayari. Umeona bwana? Ni hivyo ndugu mwandishi.
Bwana, imetoka list.